Mambo vipi VERONICA?
Safi tu. Umefuata nini uswahilini kwetu? Kwanza umepajuaje?
Hasa nianze kujibu swali gani? Nimefuata nini ama nimepajuaje?
Lolote lile, anza.
Okay. Nimepajuaje si jambo la msingi sana, maana atafutaye achoki. Ila nimefuata nini ni rahisi. Nimekufuata wewe. Wewe VERONICA.
Una shida gani?
Mbona juu juu hivyo VERONICA? Au mtaani kwenu hamtaki wageni?
Sio hivyo, mimi ni mtoto wa kike. Isitoshe nakaa nipo chini ya wazazi, baba na mama. Sasa kinaona hapa nimesema na wewe.
Kwani mimi nakula watu?
Uli watu ila ni kinyume cha maadili.
Okay. Mimi nilichokifuata hapa ni juu ya jambo moja tu ambao tushaongea mimi na wewe siku ile ya sherehe. Kuwa mimi nakupenda VERONICA.
Nikujibu nini siku ile?
Uliniambia kuwa una mchumba wako.
Sasa nini tena Peter?
Niliulizia nikaambiwa kwamba mchumba wako yuko Afrika Kusini na ni muda mrefu sana hamna mawasiliano.
Hiyo sio sababu. Nampenda sana Joel hata kama yuko mbali na hatuna mawasiliano.
Utasubiri mpaka lini VERONICA? Na mimi nipo tayari kuwa na wewe. Na huyo Joel akirudi na akihitaji kuwa na wewe basi okay, nitamwachia.
Mapenzi sio rahisi kama unavyofikiri Peter. Mapenzi kumweka mtu moyoni rahisi, lakini kumtoa ni kazi Peter.
Nitafanya nini VERONICA? Nitafanya nini? Na mimi nakupenda.
Acha uongo.
Mimi sio muongo VERONICA.
Wewe ni muongo Peter. Unakumbuka siku zote ulinidanganya kuwa Victoria na dadako binamu? Kumbe wewe ni bwana yake na aliwagonganisha.
Hiyo ni kweli. Na ndio maana sasa hivi nimeachana naye.
Kwa hiyo mkuja kwa VERONICA sio?
Sio maana yake.
Hiyo ndo maana yake. Peter, unajua nyote ni matapeli wa mapenzi. Hivi kweli wewe ungekuwa na mapenzi ya dhati, siku zote ungekumwacha Victoria akae pale mbele na mwanaume mwingine, uje ukaa na sisi?
Hiyo yote inawezekana VERONICA, kwa sababu nilikuwa nampenda Victoria.
Mwanangu kishapata mwanamume mwingine. Joel kishamwacha.
VERONICA, wengine sisi tunajua kupenda. Kupenda ni kubaya.
Hebu niache. Sikiliza nikwambie Peter. Naomba kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapo usoni kwetu. Labda kama unamfuata VERONICA mwingine na sio mimi. Umenisikia? Vipi mama? Nijua ushaenda bombani.
Ta bado mwanangu sijaenda.
He? Jua linakucha leo mama. Sio ifika jioni bombani unakuwa na foleni sana.
Kweli. Kweli mwanangu.
Aya.
Vero.
Abe mama.
Hebu njoo mwanangu. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Lakini usikasirike mwanangu.
Mama vipi?
Sio jambo baya VERONICA mwanangu.
Niambie basi mama, nataka kueleze moto.
Si yule ulikuwa unaongea naye?
Yupi huyo mama?
Si yule mwenye gari?
Mama wewe umemuonaje?
Si nilikuwa nakwenda kuchota maji. Nilipotoka nikaona nini kwenye gari pale. Mimi nikabana pale uchochoroni.
Umbea huo mama.
Nilikuwa namwangalia vizuri mkwe wangu, nisije nikampotea.
Mama, nani kakwambia kama yule ndo mkweo?
Jicho tu zima mwanangu linajua, haina haja kuambiwa. VERONICA mwanangu, yule ndo mwanamume, achana nayo kapuku yule alikwenda Afrika Kusini.
Lakini mama,
Hakuna cha lakini mwanangu, bahati haiji mara mbili. Yule mwanamume mwenye pesa zake, uso wake angalia una nuru ya pesa. Unamng'ang'ania yule kapuku kazi gani? Kwanza kwa Afrika Kusini mwanangu, unafikiri kuna nini huko? Watu wanakwenda Amerika, Uingereza, yeye kaenda Afrika Kusini. Afrika Kusini nafikiri kuna maendeleo huko. Sana sana huko ubaguzi wa rangi tu. Hakuna maendeleo aina yoyote. Nikwambie mimi.
Mama yule mimi simpendi. Nasubiri Joel mpaka arudi kutoka Afrika Kusini.
Mtoto limbukeni wewe. Unaacha mwanamume mwenye pesa zake, unamng'ang'ania wewe alikwenda Afrika Kusini. Kwanza tarudi leo au kesho? Ha!
Mama, vitu utakavyosema, mimi nasubiri Joel mpaka arudi kutoka Afrika Kusini.
La, we Vero. Vero! Nakwambia rudi ujopika huku. Hey, haki ya Mungu. Mtoto yule hana akili hata kidogo. Baada ya kumchagua mwanamume mwenye hela zake Tukagomboka na umaskini tuliokuwa nao huu, anang'ania Joeli sijui kampa kitu gani. Utafikiri amelogwa sijui kitu gani. Hivi ana nini mtoto huyu jamani? Kaka, hatari kweli.
Grace, lakini hapa tulipokuja ni kwa nani?
Mbona una wasiwasi Vero? Eh?
Sio uoga, nataka kujua Grace.
Subiri utaona, nataka kusurprise mtoto. Habari yako?
Salama, hali vipi?
Samani.
Bila samani.
Mzee tumemkuta?
Okay. Wewe ndo Grace?
Ya, ndo mimi.
Okay, yuko ndani anasubiri, karibuni.
Twende Vero, acha uoga.
Grace, wewe anayetusubiri ni nani?
Zama za kunyonya damu zimeshapita Vero.
Za damu zimepita, za ngozi.
Acha utani wako, twende.
Wow, karibuni warembo.
Asante Peter.
Karibuni ndani.
Grace, una maana gani kuleta huku bila kuniambia?
Samani VERONICA, ilibidi nifanye hivi ili uweze kufika nyumbani kwa Peter.
VERONICA mrembo, karibu nyumbani. Karibu ndani VERONICA.
Sina shida karibu yako Peter. Grace, ukunitendea haki rafiki yangu.
Najua hilo Vero, eh? Peter na shida kuongea na wewe.
Sina shida kuongea naye, ongea naye wewe kwa Elini.
Vero, Vero. Vero. Vero.